Tam tam, nipe nikupe, nipe nikupe, basi nipe nami nikupe mapenzi.
We. Ah.
Ah, eh.
Nimekuambiaje? Siku akija Dudu, akija nani hapa Kalapina.
Nani?
Imba hivyo hivyo ngoma zake.
Mtapotea.
Ngoma inaitwa Nisoa, anaitwa Pasha, eh?
Yeah.
Siku hizi anapenda zaidi jina lake lirefuke.
Yeah, Shamtepa.
Pasha Mtepa. Pasha Mtepa. Kikao cha kamati kuu ya burudani tuko naye, lakini naomba kwanza nikwambie kuhusiana na Hela Bet. Bana, siku ya jana mikeka ya watu imechanika.
Money, money, money. Jana bana, ujuaji ulikuwa mwingi.
Lakini sasa kuna njia nyingine ya kupiga hela siku ya leo.
Yes.
Ninaomba nikusanue mechi kama tano hivi ambazo kuna mechi ya kwanza inaanza saa 3:30.
Okay. Ndivyo.
Ligi kuu nchini Uingereza EPL.
Ndivyo.
Newcastle wako nyumbani kwenye ligi, wako nafasi ya tatu. Lakini wanacheza dhidi ya Brighton. Brighton bana, yeye anapambana kuingia hata top 6 pale awemo. Sasa Brighton ni moja kati ya timu ambazo vigogo huwa wana shughuli naye.
Wanatabu sana.
Manchester alikujaga kachezeaga sijui 4 hapo. Juzi Arsenal mwenyewe kakutana na hawa kaoga 3.
Kaoga.
Brighton wana balaa. Lakini Newcastle nao japo mechi 2-3 wameyumba yumba kidogo, lakini pia wana balaa. Yoyote utakaye beti mechi weka GG kwamba lazima watafungana hawa.
Yeah.
Lakini kuna mechi saa 4 kamili Europa League semifinals.
Yeah.
Bayer Leverkusen yuko nyumbani leo hii dhidi ya Roma. Mechi ya kwanza iliyochezwa Italy, Roma alishinda 1-0.
Yeah.
So leo hii wanaenda kujiuliza Bayer. Na Bayer sio kama walikuwa wako vibaya, walikuwa wako vizuri.
Ila tu mambo ya hapa na pale.
Bayer Leverkusen leo hii watashinda. Umenisoma sijui?
Na kusoma.
Sevilla mechi ya kwanza waliocheza dhidi ya Juventus ya kule Italy, mechi iliisha 1-1.
Yeah. Ambapo Pogba aliupiga mwingi.
Tena aliingia kipindi cha pili na angalau ndiye akaiokoa timu yake, maana ilikuwa inaenda kufa.
Yeah. Yeah.
Sasa Pogba ni majeruhi. Maana siku ile ile yani akaumia tena.
Akaumia tena pancha.
We.
Ah, jamani.
Trip shamba trip garage.
Paulo nini tena Paulo?
Sasa leo hii mimi nakunyoshea tu moja kwa moja, Sevilla mpe. Anashinda hii game.
Kwa sababu Paulo hayupo.
Pamoja hata angekuwepo, hawa watu ni wabaya wakishakuwa home. Manchester United wanaelewa hii.
Ah.
Manchester walichezea.
Sasa ukishakuwa na Maguire kwaje? Sasa kuna timu mpwa ina Maguire watatu.
Mama yangu. Ni huzuni. Lakini kuna mechi nyingine ya Basel anacheza na Fiorentina.
Yeah.
Fiorentina wapi? Wako ugenini lakini wanashinda hii game.
Mpe hiyo.
Mpe hiyo.
Safi.
Sasa huu mkeka wako.
Ndibo.
Hizi mechi tumetaja hapo ni 4 tu. Wewe chukua shilingi 5,000 ipeleke Hela Bet kupitia website hii hapa ambayo nakutajia ambayo ni www.
Weka. Yeah. www.helabet.co.tz
Kama hujajisajili jisajili, alafu ukiulizwa promo code andika neno mjini.
Kwa herufi kubwa kabisa.
Alafu baada ya hapo utakuwa umejihakikishia kupata bonus hadi 100% ukiweka pesa yako kwa mara ya kwanza.
Kabisa. Yeah.
Lakini kila utakapokuwa unaendelea kuweka utapata bonus ya 25%.
Yeah. 25. Yeah.
Jamani, unaweza ukabeti na Hela Bet kama unatumia mtandao wa Airtel, Vodacom ama Tigo.
Yeah. Yeah.
Na ndio maana Hela Bet wanasema mkeka wako,
Mka wako, ushindi wako babu.
mkeka wako.
Ushindi ni wako.
Endelea kuuliza maswali yako kuhusiana na wasanii wa zamani, lakini kuanzia hivi sasa tuko na Pasha.
Pasha. Pasha.
Yeah.
Bwana karibu sana.
Shukrani sana, asante sana.
Oya pasha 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 pasha.
Pasha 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 pasha.
Choma.
Choma.
Hii mic jiwekee vizuri bwana.
Hiyo ya kwako.
Okay,
Unaweza ukaivuta na nini?
Yes, yes, sawa.
Tuwe comfortable.
Sawa.
Kabisa.
Yeah, kabisa.
Siku nyingine kwenye muda huu huwa tuna kitu tunaita kikao cha kamati kuu ya burudani, ambapo tunakuwa na mada, mijadala, tunajadiliana.
Yes.
Lakini kujenga.
Kujenga.
Lakini leo hii siku ya Alhamis kuna watu wengi wa zamani wanakuwa wanatamani kujua vitu ambavyo Pasha hujaongea kwenye redio yoyote ile.
Yeah. Ndio.
Mfano story nilikuwa naitoa ya Dudu Baya hapa na mimi sijawahi kuisema kokote, wala Dudu Baya hajawahi kuisema kokote.
Na kama Dudu Baya anasikiliza sasa hivi ilikuwa ha! Anafanyaje huyu jamaa?
Na ndio maana bosi wangu mmoja wa zamani redio moja hivi wa kuitwa Gabriel Yotam.
Ndivyo.
Brother mmoja hivi cool sana.
Akashangazwa sana.
Ngoja nimpe kwanza maua yake. Ni kati ya watu wa mwanzo walionijenga kwenye hii tasnia ya utangazaji. Yaani Mungu aendelee kukuweka bro.
Yeah, ni kama mentor. Ni mentor of course.
Yeah, ni mentor.
Yeah.
Yeah, ni mkuu wangu wa vipindi wa pili tangu naingia kwenye media.
Hii tasnia. Yeah.
So Gabriel Yotam amesema anasubiria Alhamisi ijayo.
Ijayo.
Story inaendeleaje?
Part 2 hiyo.
Bwana, sasa wewe Gabriel, we imagine tunaingia kwenye ghetto la Luteni Kalama na wote tukalala hapo.
Hiyo ni trailer sasa.
Ni trailer. PASHA, tunatamani kujua vitu vingi sana.
Sawa.
Kwanza vya muziki wako.
Ndio.
PASHA ilikuwaje? Yaani mimi binafsi sijawahi kujua PASHA ilikuwaje. Japokuwa ukiniuliza PASHA anatokea wapi, mimi najua unatokea kusini.
Ndio.
Hilo nalijua kwa sababu pia hata Mtepa ni jina ambalo tayari limeshanielekeza hii ni kusini.
Yeah. Yes. Ni kabisa.
PASHA ilikuwaje? Au ni hizi PASHA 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 PASHA?
Choma.
Okay. Hii PASHA ilikuwa kitofauti kidogo. Unajua mimi nilikuwa nimezaliwa katika familia kidogo ina maadili ya Kiislamu. Kwa hiyo kuna wakati naanza mambo ya muziki nilikuwa niko katika ule umri mdogo kabisa. Na muziki mimi kwangu ilikuwa ni kama sehemu ya michezo. Yani kama vile watoto wanavyokuwa, mwingine anapenda kucheza mpira, mwingine anataka kuendesha magari, mwingine anataka kugusa hiki. So mimi muziki ilikuwa ni sehemu kama ya michezo kwangu. Sasa kutokana na familia ilikuwa kwenye mambo ya maadili ya Kiislamu sana.
Dini sana.
Nilikuwa sitaki kuonesha nyumbani kwamba nafanya hichi kitu, na kwa miaka ile ya nyuma ukiingia kwenye mambo unaonekana kama vile muuni.
Ushapotea.
Unajua mtoto wa mzee fulani kapotea yule. So nilikuwa najificha. Sasa kujificha kwangu nikikaa maskani na washikaji, yes, nikitaka kuimba walikuwa wanatumia neno kama pasha kidogo, ni kama ujaribu. Yes. Kwa hiyo ni kweli nikiwapashia watu wanapashika kweli kweli. Yes, kwa hiyo ikawa kama ni kama kamsemo fulani. So
Afu, na watu walishajua kwamba wewe kwenu wanakuzingua. Kwa hiyo tunakuzingua na sisi. Pasha basi kidogo.
Kwa hiyo kama kuna maskani tumekaa watu wanapiga story, kuna watu wana rap. Kipindi hiyo nilikuwa na rap mimi.
Yeah.
Watu kama watano au sita wana rap pale. Unakuta washamaliza afu mimi nimetulia. Afu wanajua mimi ni noma. Kwa hiyo wanatumia ule msemo pasha kidogo basi. Kama wewe ni washtue hivi. Na kweli nikiwapashia napashika. Kwa hiyo ikawa ni kama kamsemo fulani pamekuwa. So
Ilikuwa wapi hiyo?
Mtwara.
Mtwara.
Yes.
Mtwara mjini pale pale.
Yeah, Mtwara mjini kabisa, yeah.
Okay.
Yes. Na hiyo shule ya msingi hiyo kabisa hiyo.
Huyu jamaa japokuwa anatokea Mtwara lakini haongei kama watu wa Mtwara. Mimi ningeenjoy kama hapa angekuja. Sasa mtu yani ile mtu wa nne. Mtu wa nne.
Eh.
Bwana wewe kuja kuniambia namna hiyo bwana wewe. Mbona ongee hivyo una lafudhi?
Haujakuwa affected sana.
Yes, ni kweli. Labda kwa sababu nimekulia Mtwara mjini, nimezaliwa mjini pale hospitali ya Ligula.
Bwana watu wa Mtwara mjini, wanaongea hivyo hivyo kama
Harmonize yenyewe na ujanja wake wote, kuna namna fulani ukimkamata.
Kuna namna ukimkamata
Unajua hii accent ya asili huaga ipoteagi. Sasa hii utanikuta kwenye hasira ama furaha ikizidi ama kwenye mabishano lazima itarudi.
Ndio unajikuta umedondokea humo.
Lazima usifanye, unajua lazima itakuja ile rafudhi ya kinyumbani.
Bwana, mimi nimekuwa Mtwara, nimekuwa Lindi. By the way nimewahi kuishi Lindi kama miezi 6.
Yeah.
So nimeenda sana, alafu kuna kipindi ilikuwa kwamba kwa msanii Tanzania kama unaona pesa hauna na unahitaji pesa haraka, tulikuwa tunaenda zetu, yani unaenda unapiga show wale, kesho Tandahimba, kesho kutwa Masasi, hivyo yani Jumatatu unapiga show, Jumanne unapiga show, chaka tu chaka, yani Jumatano, Alhamisi na nini.
Chaka tu chaka
Yes.
Tumefanya hivyo.
Yeah.
Unakumbuka kabla ya kuja Dar, ulishaanza kufanya harakati za mziki kule kule, hata kujikuta kwenye majukwaa na kama wasanii wa zamani waliokuwa wanakuja kule.
Yeah.
Ni msanii gani ambaye alikuwa akija kule una feel comfortable kwamba nikienda na mimi nitaua, nitapewa nafasi na nini ni fresh?
Okay, labda niseme mimi nilianza hizi harakati za muziki, yes, kama sehemu ya michezo au kwa sehemu yangu ya ukuaji. Kwa hiyo nilianza nikiwa niko tangu primary school. Yes, kwa hiyo nilianza niko mdogo kabisa. So kuna matamasha ambayo yalikuwa yanafanyika kwa kipindi kile ya siku za sikukuu au wasanii wakubwa wakiwa wanakuja nilikuwa nafanya. Na miongoni mwa tamasha ambayo nilishafanya makubwa, nilishafanya matamasha ya mashindano ya sekondari nikawa bingwa nani mkoa mzima wa Mtwara, kwa maana wilaya zote Masasi, Tandahimba, si wapi, wanafunzi wote mimi nikawa bingwa. Lakini mkoa nikashinda tena kwa bingwa wa hizi Yani wanamuziki wa mtaani, nikawa bingwa namba 1. Hiyo namba 1 sio kwamba namba 2, namba 1. Yes, lakini safari yangu kuja Dar es Salaam ilikuwa nimefanyika mashindano, mshindi anatakiwa apate deal kwenda kurekodi. Unajua miaka ya nyuma studio zilikuwa chache. Mikoani ndo hakuna kabisa. So moja ya zawadi ambayo mtu anapewa akifanya vizuri ni kuambiwa bwana utakuja kurekodi Dar es Salaam. So nilishashinda nikaja kurekodi Dar es Salaam. Ukiachilia hiyo, kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanakuja katika matamasha kama kina LGD. Yes, nakumbuka kipindi kile Chidi alikuja nisha perform. Yeah, hivyo kina Juma Nature wengi washakuja nisha perform. Yes, kwa hiyo nilishafanya vizuri kwa wakati ule, miaka hiyo, sehemu zile. Kwa hiyo ilikuwa ni noma noma, yani kwamba ukimwambia mtu kuhusu PASHA hakuna mtu ambaye ashangai. Na hata mimi wakati naingia form 1, kipindi kile ilikuwa shule ziko chache. Kwa hiyo tulikuwa tuna majibu ya kwanza afu kuna ile second selections. Yes, kuna watu wanachaguliwa kuingia form 1 alafu kwa awamu ya pili.
Kuna wengine wanakuja awamu ya pili.
Awamu ya pili. So mimi niliingia katika awamu ya pili. Kwa hiyo nilichelewa kama miezi miwili hivi shuleni. Sasa kwa sababu mtaani ilikuwa ni noma sana, niliingia kipindi ambacho kulikuwa kuna, nadhani ilikuwa ni siku ya wanawake si duniani. Tarehe 8 ni mwezi wa 3 ni nini?
Ni wanawake.
Wanawake. Yes, kipindi hicho. Sasa ile wiki ya kwanza ile kulikuwa sekondari zote zilikutana. Kwa hiyo kukutana ile sekondari zote, kwa hiyo kila sekondari wengine wanakuja na ngonjera, shule hii wanakuja na maigizo.
Mradi tu burudani.
Mradi, lakini katika kutoa ile message kuhusiana na mambo ya Wanawake, yes.
Wanawake.
Shuleni kwetu si watu walikuwa wameenda na kwaya, si wamekwenda na vitu gani. Yes, sasa mimi nilikuja na kitu tofauti, nikaja na mambo ya kurap sasa, mambo ya muziki wa kizazi kipya, alafu ndo kipindi kile ndo vitu viko hot yani unajua.
Ya moto.
Tulifunika shule zote. Kwa hiyo nikawa maarufu shuleni ile wiki ya kwanza tu. Nikaitwa na headmaster, nikaambia bwana ulifanya kitu kikubwa na umeheshimisha shule yetu na tumefunika shule zote. Kwa hiyo tunaomba kila wiki Jumatatu asembo uwe unakwenda una present kitu chochote kuhusiana na masuala ya kuijenga jamii. Otherwise malaria, HIV, ama mazingira, ama watu wapende elimu.
Kwa hiyo unaandaa mistari yako hapo nini?
Form 1 mpaka form 4.
Ilikuwa hicho ni kitengo cha kwako wewe.
Cha kwangu, yes. Kwa hiyo hata kama nafanya utundu wangu wote, lakini Jumatatu lazima niwe.
Sasa familia ilikuwa ni familia ya dini.
Yes, yeah.
Sasa baada ya kuanza kuingia na kama hivyo shule hadi walimu wanajua wewe unachana au unafanya nini. Familia ilikuja ikakubali vipi wewe?
Okay, so yani issue ni kwamba kwanza nilikuwa natoroka nyumbani, nilikuwa naruka geti. Yes, naenda night nafanya mishe zangu ile saa 9 saa ngapi ile mzee nisharudi zangu. Naruka ukuta naingia na zangu. Bwana siku moja niko kati, yani nimesharudi, nishatoka, nimefanya mitikasi yangu huko, nimeshatoka club narudi sasa. Niko kwenye geti kati kati pale juu.
Unaponing'inia.
Alafu chumba cha mshua, yani unajua anaona kule mbele kote. Niko kati kati. Ile mshua, wewe. Nikawa unajua una freeze umekaa hivi. Alafu mshua anawaka. Wewe. Kwa sababu alikuwa anajua kama ni mwizi. Kuangalia ni Shali yake.
Ni wewe.
I say ile kitu ilinikata. Nikashuka vipi? Bwana nilikuwa nimetoka hivi na hivi. Acha mambo hayo bwana hivi na hivi na hivi. Sasa unajua mzee wangu mimi kwa sababu alikuwa mtu wa dini, lakini ana washikaji ambao amekuwa nao na anafanya nao biashara mitikasi tofauti tofauti. Hawako kwenye huo mpango wa mambo ya dini, wao watu wa klabu wa live na vitu kama hivyo unajua. Wananiona zile sehemu wanajua mtoto wa mzee fulani. Kwa hiyo ikawa ile wanaambia, "Hai bwana, kijana wako bwana jana alikuwa anafanya mambo fulani. Mbona mwanangu alikuwa amelala jana? Tumekula naye chakula cha usiku afu kaenda zake kulala. Katoka saa ngapi?" Kwa hiyo siku ndo akaja kuprove, lakini sasa alikuwa anapewa taarifa nzuri. Bwana alienda kuimba pale, anaimba vizuri, jamaa ana kipaji huyu. Yaani Mungu akimjalia anaweza akafika mbali kwenye muziki wake. Yes, kwa hiyo mzee wangu japokuwa alikuwa kwenye mambo ya hivyo ya dini, lakini baadaye akaja akaona huyu jamaa mbona anafanya kitu kizuri na anapokelewa na watu wengi na sifa ambazo anazipata kutoka kwake ni nzuri. Basi akawa ameamua kunisupport. Yes.
Kwa hiyo akawa anaamini taratibu taratibu.
Bwana, kwa hiyo sasa safari yako baada ya kuwa umemaliza shule na nini? Kwa sababu PASHA nimekuja kumsikia, sijui nilikuwa ni radio gani? Kajaribu kusupport na nini. PASHA by the way ni kati ya wasanii ambao mlikuwa najua ni bwana wadogo ambao wamekuja ni full nidhamu. Kwa hiyo leo nimejifunza kitu kwamba Kumbe dini ndio ilikuwa inachangia kuwa vile, maana Yeah, yani ukimuona kwa wasanii wa miaka yake wengi ukikutana nao kiukweli hata kuchoka wamechoka.
Imechangia. Nyumbani yani.
Wasanii wametumia yani chochote kilichoko mbele msanii anatumia, umenielewa sijui? Lakini sasa hivi ukikutana na PASHA namna hii unaona da afya njema na muonekano, yani bado yuko vile, yani PASHA bado ni
Mtu ana sniff hadi petroli.
Bwana we. Yani chochote kinachopita ili mradi mtu apate vibe.
Apate vibe, we.
Anyway, safari yako sasa ya kuja Dar na kufanya muziki baada ya shule ni studio gani ambayo mfano ilifanya Niso, ilifanya Hidaya?
Okay, before ya Niso na Hidaya, kama nilivyokuambia mashindano yalifanyika ya bingwa ambaye atashinda anakuja Dar es Salaam kurekodi. So baada ya kushinda mimi wale waandaji wa ile tamasha wakawa wanaenda kutimiza ahadi yao, nikaja Dar es Salaam sasa. Shamaliza kidato cha 4, afu majibu ya kidato cha 4 yashakuwa hayasomeki yani, si unajua. Kwa hiyo nikaja wale jamaa kweli tukaenda studio kurekodi na kuna mshikaji mmoja.
Nakumbuka ilikuwa ni studio gani?
Ilikuwa Metro Studio.
Metro, Yeah.
Tunaenda kurekodi. Lakini before tujarekodi nyimbo yangu, wimbo wangu ambao ndio Komore na Alan Mapigo ya.
Hivi Metro ndio alikuwa kina nani?
Yes, iko hapo tukati hapo. So before hatujarekodi wimbo ambao niliahidiwa ubingwa wangu, yule mshikaji ambaye alikuwa ameandaa anaitwa KB1, sawa, au Eric Mandoa, yeye naye pia alikuwa ni mwanamuziki anaimba raga. Akasema ngoja turekodi wimbo wangu kwanza, lakini nakushirikisha wewe, tukafanya ile ngoma. Ilikuwa iko fresh kabisa, akafanya Alan Mapigo iko poa na nini na nini. Kwa kukawa kuna zile manga, zungusha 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 hizi sielewi. Sharekodi ngoma kama nimeshirikishwa tu, ya kwangu mimi sijafanya. So nikaongea na fadhangu. Fadhangu alikuwa afanya biashara, kwa alikuwa anatoka zake Mtwara anakuja Dar es Salaam, anafunga mzigo wa biashara anapeleka zake kule Mtwara, anafanya vitu kama hivyo hapo. So alivyokuja nikamwambia bwana, kuna vitu mimi sielewi. Vipi tena nataka kurekodi? Okay. Sasa tunafanyaje? Nikamwambia mimi nataka kurekodi album. Na kipindi kile album tulikuwa tuna target kama nyimbo 10 hivi, umefanya nyimbo 10 ndio Nyimbo 8 10 album imeshaisha.
Nyimbo 8 album.
So kila wimbo kipindi kile ilikuwa kama gharama kama 150,000 hivi. Kwa kapiga hesabu pale akanambia okay, so ukipiga kwa nyimbo kwa hizi ngoma 10 kwa 150,000 inakuwa kama milioni kadhaa. Okay, sasa tunafanyaje? Unabidi nikupe huo mzigo wote. Nikamwambia sikiza fasa. Hii game ina mambo mengi. Wewe nipo kwanza nirekodi wimbo mmoja. Alafu tuone safari ikoje.
Yeah.
Yes, kwa hiyo nikarekodi wimbo wa kwanza, akanipa pesa pale, nilipa 150,000, nikaja Metro Studio nikalipa, nikarekodi ngoma inaitwa Namwimbia.
Kwa hela yako mwenyewe ambayo ni ya mzee
Kwa pesa ya baba yangu mwenyewe, Mungu amlaze mahali pema peponi.
RP.
Yes, nikarekodi pale ngoma. Yes, kwa upole nikakutana na kina H Baba, wakaanza kunipa michongo na vitu kama hivyo, umenipata. Lakini yule mwanangu bado alikuwa anakaa naye KB1 na akawa ananipush sehemu tofauti tofauti. Umenipata? Yes. Na mambo mengine akawa ameendelea.
Kutoka kwenye kurap mpaka kuja kuimba. Hiyo transition ilikuwaje?
Okay, mimi nilikuwa kipindi kile nilikuwa nimeanza primary school, nilikuwa na mshikaji wangu alikuwa anaitwa Mtaji. Na yeye ndo alikuwa anaishai sana kuingia kwenye hizi mambo. Na yeye alikuwa anachukua hizi ngoma za wasanii wengine wengine, tunakaa tunazimeza, tunapia nazo. Mpaka ngoma za kina Sogi tulikuwa tunapita nazo. Yes, vitu kama hivyo. So baadaye tu primary school mshikaji nikawa nimeachana naye, nikaanza sasa kuingia mtaani sasa. Niko form 1 sasa, nikaanza nishaachana na yule mshikaji ambaye nilianza naye.
Unapambana mwenyewe.
Napambana mwenyewe. Nikakutana na washikaji wengine, tukawa form group. Ilikuwa inaitwa Ghetto Family. Yes, tulikuwa watu kama watano hivi. Sasa katika wale watu watano, watu wote walikuwa wanaimba. Yaani watu wote walikuwa wanaimba. Au, walikuwa na rap, sorry, walikuwa na rap.
Wana rap, wanachana, yeah.
Sasa mimi katika kutafuta upekee kwenye ile group ili niweze kuchomoza, nifanye nini? Na sauti ninayo. So nikawa najifunza na kujaribu kuweza kuimba. Sasa kila nikijaribu kuimba watu wanapokea vizuri. Kwa hiyo katika ile group watu wakiwa na rap, mimi nikipewa chorus za kuimba napita nazo vizuri. Zingine nilikuwa natunga mwenyewe nini fresh. Basi kwa hiyo ikaona sasa kuna sehemu nzuri ambapo ndo nachukua point zote, ngoja nibaki hapa hapa. Yes, kwa hiyo ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo katika group wengine wakawa na rap, yes, mimi nikawa naimba. Yes.
Kukutana na H Baba ilikuwa ni bless, yani kwamba
Naweza nikasema hivyo kwa sababu
sababu mwanao sasa hivi ujue ni wa moto. Kukutana naye si mpaka point pet na nini?
Kumbe ndio hivyo. Mimi sijui hiyo sasa.
Mpo mwelekeze bwana PASHA. H Baba sasa hivi unakutana naye kwa style gani?
Wewe.
H Baba.
Unaniambia, mimi sina habari.
Si mmoja tu anadondoka hapa. Kwanza anataka kuja, sijui kijayo aje.
Sasa wakati naenda kurekodi wimbo wangu baada ya Mshua kunipatia mkwanja hapo Metro Studio, siku nimekwenda nimekutana na H Baba, nimekutana na Banana Zorro, Kuna msanii mmoja anaitwa nani, sijui PJ sijui nani, kitu kama hicho, aliimba Tsunami Tsunami kipindi hicho, nikakutana nao pale. Sasa ukifika Metro Studio, ukiingia pale getini, kabla studio kulikuwa kana kama mdule, sijui watu wanakaa wanapiga story pale.
Alikuwa anaimba naye kama Ragamuffin.
Yeah.
Sasa kawaida ya zamani tofauti na sasa. Zamani mko mkifika wasanii mko 10 kumi na ngapi, kila mtu anatoa mistari yake, una kitu gani, una kitu gani. Sasa hizi kila mtu akija anavimba. Unajua ile ile kwamba ukitoa mistari unaweza kuchukua idea zako kwenda kurekodi, kwa sababu kila mtu ana studio nyumbani kwake.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kuna ile kusikilizana, mwanangu mtoka wapi? Mtoka Mtwara bwana. Ah, Mtwara. Hebu tusikie una kitu gani? Niliimba pale, kusema kweli, mtu ambaye alikuwa amenielewa ni H Baba tu, akaniambia, "Da, bwana, kumbe jamaa kuna kitu kizuri," lakini wengine wote walikuwa
Wametulia yani.
Yes, yeah, kama hawajaelewa nilichokuwa nimekifanya. Na nakumbuka wakati nilikuwa sina simu, kwa hiyo H Baba akaniambia, bwana sikiza, wewe una kitu fulani tofauti, so chukua namba yangu ya simu afu kesho ni check. Kwa hiyo nikaingia nikafanya beat pale nikaondoka. Mimi siku ya pili nikamchunia, siku ya tatu nikamchunia. Shaenda kuchukua wimbo wangu tayari, nikasema, bwana jamaa aliniambia nimcheki, namba yake nayo kwenye karatasi nimeandika.
Nimcheki.
Nikachukua simu ya mwana nikamcheki, akaniambia njoo makumbusho. Kipindi alikuwa makumbusho pale, alikuwa kama makumbusho pale.
Yeah.
So nikamtimbia, na wakati ule alikuwa ana record album yake ya Poteza. Yes, kuna ngoma alikuwa anafanya na Madais pale. Yes, kuna ngoma zingine akaniambia sasa nafanya album hapa, so naomba tushirikiane vitu fulani fulani kuviweka sawa kwa sababu wewe unaimba sana vizuri. Mimi na ngoma zangu tuziweke sawa, na kama kuna zingine vya kushare tufanye hivyo. Sasa ndo tukawa karibu. Yes, nikaingia kwenye albamu yake tukafanya I'm Sorry, Baba Pasha na Mr Blue na ngoma zingine tofauti tofauti. Yes.
Bwana tutazungumza.
Yeah.
Refa ameshapuliza zake kipenga.
Yeah.
Yaani Uingereza muda huu tunavyozungumza sasa hivi mechi imeanza, Newcastle inacheza na Brighton.
Watu washaanza kipute. Yeah.
Wewe ambaye unataka kupiga pesa hii, chukua shilingi 1000 tu, buku tu, nenda kaseme kwamba hii mechi hata Newcastle atashinda, lakini Brighton na atapata goli.
Buku.
Yani fanya kama ni GG au sio bana?
Jiji. Yeah.
Lakini vile vile saa 4 kamili za usiku Bayer Leverkusen inacheza ikiwa nyumbani dhidi ya Roma. Roma bana, kocha wao ni Mourinho, lakini leo hii wanafungwa. Bwana. Lakini Sevilla wakiwa Spain wanawakaribisha Juventus na yenyewe ni saa 4 kamili. Chukua pesa yako hiyo niliyokuambia, nenda kabeti, na sio kubeti tu, kabeti kupitia Helabet ambao ni website yao ni www.
Helabet mzee wetu. Helabet.co.tz.
Kumbuka kujisajili, afu ukiulizwa promo code andika neno mjini kwa herufi kubwa kabisa.
MJINI.
Alafu baada ya kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia bonus ya 100% kwa pesa ambayo utakuwa umeweka.
Ndio.
Lakini kama umeshajisajili basi tambua kila pesa utakuwa kuwa umeiweka, basi utakuwa na uhakika wa bonus ya 25%.
Umeiweka.
Na nikwambie kingine kizuri, unaweza ukabeti na Helabet kupitia mitandao mitatu ya simu ambayo ni Airtel, Vodacom pamoja na Tigo, na vile vile Helabet wanasema hivi.
Mkeka wako, ushindi wako.
Bwana, tulihudumiwa, tumehudumiwa mno.
Sana, sana. Sana.
Yaani huduma tuliopewa na wanamuziki kizazi cha kina Pasha.
Ni kubwa mno.
Yeah.
Na bado hatujaweza kuwalipa by the way.
Bado hatujaweza kuwalipa kabisa.
Yeah. Tunadai sana.
Pasha, ukisikia ngoma kama Hidaya, unakumbuka kitu gani?
Yeah. I say vitu ni vingi ambavyo navikumbuka. Yes, lakini naona kama tu nilikuwa nimewatendea haki wa Tanzania katika sekta ya burudani, nikawapa kile kitu ambacho walikuwa wanastahili kukipata kwa wakati huo. Lakini naona ni mwanamuziki ambaye nilikuwa nimetengeneza njia za wengine ambao sasa hivi wako. Unajua kwa miaka hii kwa miaka ile ambako mimi nilikuwa natoka, kuna kizazi fulani ambacho kilikuwa kimeingia, cha kina Zadanto, cha kina Kasimu Ganga, cha kina PNC.
Yeah.
So unajua kizazi fulani ambacho kuna watu walikuwa wamefanya ngoma ambazo zilikuwa zimeenda vizuri sana.
Ni hatari sana mtaani.
So nakumbuka vitu vingi sana. Yeah.
Sawa. Ni so baada ile ngoma kuhit mkapiga remix na Queen Darleen.
Yes. Kwenda leo. Yeah.
Queen Darleen bana alikuwa ni mtoto mmoja ambaye alikuwa na New Jack Family, akina G Love na nini.
Yeah.
Ulimpataje pataje hadi kumweka kwenye ngoma?
Okay, kama nilivyokuambia wakati nimefanya ngoma yangu ambayo Mshua alikuwa amenisupport, hii ndio ngoma ambayo ilikuwa imefungua mambo yangu yote. Kama nilikwambia ndio nilifanya nikakutana na H Baba. Lakini pia mtu wa kwanza kunisimamia katika muziki wangu hapa Tanzania alikuwa ni DJ McKay. Yes, yeye ndio akanipeleka Ages Record. Kuna ngoma ilikuwa inaitwa Wewe Wangu nilikuwa nimefanya, lakini baadaye nilikuja kuweka katika album.
Yes, lakini baadaye kuna mitikasi fulani ilikuwa haienda vizuri, kwa maana kwamba nilikuwa nataka kwenda zaidi, lakini DJ Mackay kidogo alikuwa kidogo yuko slow katika kupush vitu fulani. Yes, kwa nikaamua ni endelee mbele zaidi. So nikawa nimekutana na Jilava. Jilava ndio akanipeleka G Records ambako ndo wako akina Kundalini wote, kipindi hicho akina Kim 5, akina Babli, yes, akina Alikiba, akina Alikom. Yes, kwa hiyo Kundalini ni kama dada ambaye tuko naye pale pamoja G Records. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho ni rahisi tu. Yes, kwa sababu ni muda wote tuko wote pamoja.
Alafu ikawa ngumu kufanya kazi na Alikiba.
Tufanye kitu gani? Katika albamu yangu Alikiba yupo. Yes, albamu yangu ambayo nilitoa 2008, hiyo ni So, ilikuwa na ngoma 14. Yes, kulikuwa na Alikiba, kuna ngoma ilikuwa inaitwa Mshikaji Wangu. Yes, ni So Remix, Kundalini ilikuwa naye. Yes, lakini pia Somali kuna ngoma ilikuwa inaitwa Mimi Najua nilikuwa naye. Yes, kuna ngoma hiyo ambayo ni I'm Sorry nilifanya na H Baba na Mr Blue ilikuwepo. Yes, kwa hiyo ilikuwa ni simple tu, wala haikuwa shida. Yeah.
Sawa, tuna dakika 10 hivi sasa.
Yeah.
Lakini najaribu kuangalia sasa baada ya PASHA kuwa ameshafanya vizuri hivi.
Yeah.
Mara ghafla tunaona PASHA pup.
Kwa kimya.
Tatizo ni nini?
Ya, hapa wala hakuna tatizo.
Kasi ya vijana ilikuwa ni kubwa kuliko yako. Ulikosa watu sahihi wa kukupeleka mbele zaidi.
Pumzi.
Tatizo ilikuwa ni nini? Kwa sababu mimi nikikuangalia bado nakuona ni kijana mdogo tu ambao ungeweza kuwepo, maana kuna wengi ambao wapo kwenye hii game.
Kabisa, yeah. Yeah.
Darasa na wewe ni mtoto kwa Darasa.
Ndio.
Lakini Darasa bado anapambana na anafanya poa sana.
Yeah.
Okay, ni hivi, wanasema msingi mzuri ndio unaweza kufanya nyumba iwe imara zaidi.
Imara, yeah.
Mimi katika albamu yangu, can you imagine nikwambie ilikuwa na ngoma 14. Lakini wewe umeona imehiti tu ni So. Lakini kuna ngoma ilikuwa nimefanya Alikiba humo ndani, kuna ngoma nilifanya Somali. Yes, ni So remix pia na Kundalini. Lakini katika ngoma 14 video ilikuwa ni ngoma moja tu ambayo ni So. Sasa tukienda kwenye kupush kazi au kupush album, tunategemea video ni So itoke, lakini kuna ngoma ulifanya na Kiba, kuna ngoma nyingine kali ulikuwa umefanya na Somalia au na watu wengine, tungetarajia zingekuwa na video zake au vitu vingine vya kuweza kupromote hizo ngoma zikaweza kufika mbali zaidi. So hivyo vitu havikufanyika na ni miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinanifanya mimi nikasema, mbona nimetumia nguvu kubwa sana lakini sioni mrejesho ule ambao nilikuwa natarajia. Yes, kwa hiyo niliongea na Jilava nikamwambia okay, kwa hapa nilipofika naweza nika survive mwenyewe, acha nifanye vitu vyangu mimi kama mimi. Yes, kwa sababu album nimetoa na ishaenda sokoni, lakini mauzo hayakuwa makubwa kutokana na kwamba album haikuendelea kupromotiwa. Ngoma ni nyingi lakini promotion ilikuwa ni ngoma moja tu. Yes, akani bless, endelea, unaweza kufanya. So nikatoka G Record nikaenda kusimama mimi kama mimi, na ndo nikaenda 2009 nikatoa ngoma inaitwa Hidaya. So Hidaya ndio ilikuwa simamizi zangu mwenyewe bila sijui management yoyote, nikaamua kupushi kwa visenti vyangu ambavyo mwenyewe nilikuwa nimevipata kwa wakati ule. Sasa shida ikaja baadaye, nikaona kwamba sasa yes, katika music kuna upside and down hizi. Leo unaweza kuwepo, kesho unaweza usiwepo. So kama ngoma zangu hazitahiti au sitopata support ambayo nilikuwa napata mwanzo, nitasimamia wapi? Nikasema okay, basi nitakachookota chochote ngoja nitanue wigo wa katika njia zangu za riziki zingine, katika kuwekeza huku na huku na huku, nifanye nini ili niweze kuendeleza maisha yangu mengine nje ya muziki. So hapo ndo ukimya ukawa umeanzia. So nikawa nakaa miaka miwili mitatu natoa ngoma moja. Kama nakumbuka 2011 nilikuwa ngoma ilikuwa inaitwa Thamani ya Penzi. Yes. Baadaye nikaja nikatoa Amekuwa na Tunda 2012 kwenda 2013. Yes. Vitu kama hivyo. Yes, kwa hiyo nikawa naingia natoka, naingia natoka wakati nafanya vitu vingine. Na ukija kuangalia hapa baada ya kufika kwenye miaka kama 2012 hivi, muziki ulibadilika kabisa. Yes, tulikuwa tunafanya kwamba kama una kitu kizuri tukipeka katika maredio watu wanasupport na mtaani watu wanasupport, lakini baadaye ikaja kuingia kwamba tofauti kwamba lazima uwekeze katika muziki wako nguvu ya kutosha na pesa za kutosha, kazi ziweze kufanyika, na watu wakawa wanaenda South Africa, wanaenda wapi kufanya mavideo na vitu kama hivyo.
Ikawa tofauti.
Sasa hiyo transition hapo ambayo ilikuwa imetokea hapo kidogo, nayo mimi ikawa imeniweka pembeni, nikawa napiga deal zangu nyingine, naangalia okay, nguvu nayo kuingia mzigoni. Okay, hapa nitachemka, bora nisiingie ovyo ovyo tu, nitulie zangu, ile heshima ambayo watu wamenipa nibaki nayo, lakini nikiona sasa hivi ni wakati sahihi, niko vizuri, nimejipanga, naweza kuingiza kazi zangu. Yes, kwa sababu muziki bado unaishi ndani yangu. Yes.
Tunaona Bado unaendelea kufanya matamasha. Nakumbuka mwezi uliopita nimekutafuta ulikuwa uko Mbeya.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
Tunalipwaje kwenye haya matamasha na watu mashabiki wanakupokeaje?
Okay, kwanza kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi ngoma zangu huwa zinaishi. Kwa mfano kama ni so mpaka sasa inakaa miaka 17. So nina mashabiki ambao sio wa utimu. Yaani nikienda sehemu ukimwambia Pasha anakuja, anayekuja kulipa kiingilio ni kweli yuko katika yani niko muoni kwake. So yanaweza sio malipo makubwa, lakini kwa mimi yananitosha kwa sababu wakati ni so inafanya vizuri na sasa hivi lazima tukubali uhalisia kwamba sio kama vile ilivyokuwa mwanzo. So kwa sasa hivi kinachopata nachopewa ni kinanitosha, lakini pia hata nikienda mapokeo yanakuwa ni mazuri, na ndio maana napata matamasha mengi. Mimi kuingia Instagram yangu kama mashabiki wanasikia, ambao mashabiki wanasikiza sasa hizi, ukiingia tu kwenye page yangu ya Pasha Mtepa utaona tu mfululizo tu wa posti za show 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 sehemu tofauti tofauti, mikoa tofauti tofauti, kwa maana watu wanahitaji kutaka kupata huduma yangu. Kwa hiyo ni hivyo.
Bwana, game imekupa mademu wangapi?
Yeah. Mademu wangapi?
Mbona cheke da boy?
Sikumbuki ni wangapi. Sikumbuki ni wangapi.
Najua atatudanganya.
No, sikumbuki ni watu.
Watoto wangapi? Watoto je?
Mimi na watoto wawili sasa hivi.
Watoto wawili.
Yes, yeah.
Mvivu.
Yeah.
Kuna wasanii bwana, game imewapa watoto 20.
Alafu mama kama sita hivi.
Yaani ipo na Mungu anawajalia, ni fresh kabisa.
Yeah.
Yeah.
Nilikuwa najaribu kuuliza hivyo kwa sababu najua muziki kibongobongo wasanii wengi wamekuwa, yani ukiwaona kipato inakuwa ni duni, lakini ukimuuliza msanii alichokipata kwenye kazi yake hasa wa zamani, unakuta da, yani ni huzuni, yani labda alichokipata ndio hiyo alichokipata na labda ni mahaba tu.
Hakuna alichokipata.
Mahaba tu ya
Mahaba na kuongeza familia,
Na
familia ya.
kuongeza majukumu.
kuna duli kupotelea Tanga basi.
Duli alipotelea Tanga mwenzetu bwana.
Uliwahi kushindanishwa? Yaani uliwahi kuwa kwenye ushindani na battle ya mtu kabisa kwenye Bongo Flava?
Yaani baada ya achana na ile ya shule sasa, umeshaingia kwenye game.
Hapana.
Hapana.
Sikuwahi. Na mimi nasema nadhani sikuwahi kwa sababu ya upekee. Unajua mimi nina upekee. Yaani ukimsikiza Pasha ambaye watu wanamjua, leo akatokea msanii mwingine akawa anaimba, utasikia huyu jamaa anapita njia za Pasha huyu, anaimba kama Pasha. Mimi wako ma producer wananitumia beat katika WhatsApp. Eh bwana brother, kuna beat bwana njia zako kabisa. Sasa unaona mtu akikwambia njia zako kabisa, kwa maana una upekee, uko very unique, yes.
Maanake anakujua. Kwa sababu mimi nakumbuka Pasha, kuna time wakati MB Dogg anaimba na nini na nini, watu wa hip hop wakawa na mind sana.
So
Watoto wa banapua. Wabana pua, unajua ilikuwa inatembea sana. Alafu wewe ukizingatia pia ulikuwepo una rap, unajua misingi. Wakati ukisikia story kama hizo za wabana pua, wabana pua, wabana pua, kwa sababu ilikuwa inafika kipindi mtu yeyote anayeimba anaonekana mbana pua.
Unatengwa.
Hiyo ilikuwa inakukata kinamna gani, na ulikuwa unaona kabisa hii game yetu ilikuwa inaenda njia fulani?
Okay. Sasa mimi nikwambie, mimi napenda muziki. Yaani mimi muziki aina yote. Mimi hapo kuniletea singeli nasikiliza, afu fresh tu, taarabu nasikiliza fresh. Imradi tu msanii awe anaimba vizuri.
Yeah.
Yes, mimi napenda hivyo. Kwa hiyo mimi kwangu mtu kuongea najua hizo mambo tu ya muziki tu, game nini, ushindani vitu kama hivyo. Mwingine anaweza kuongea na kasumba zake, lakini kwangu mimi huaga inaga mantiki sana. Mimi naangalia tu kitu kizuri mtu ambacho fanya. Kwa sababu huwezi kumfunga mtu, kwa sababu muziki ni sema ni universal language. Yaani kwamba wewe hata kama unaweza kufanya kitu chochote, lakini ni ndani ya muziki kitu kizuri watu wanakipokea.
Yeah.
Sasa wewe usilazimishe watu wafanye kile ambacho wanataka wewe au katika itikadi zako. Hiyo ni wewe kimpango wako. Yeah.
Kuna msanii ambaye unatamani arudi sasa hivi kwenye game kwa sababu mlikuwa naye kipindi kile, watu walikuwa wanampokea kama hivyo, lakini ni kama amekata tamaa kabisa sasa hivi hatumuoni. Yupi unawish arudi? Anakusikia hapo, kama ni nani mwambie bana, rudi tuendeleze game.
Wako wengi, naweza nikasema wote ambao walishawahi kufanya vizuri katika ramani ya muziki, wako ambao walishatengenezea sisi wengine njia kabla bado hatujaanza kutengeneza majina kama Pasha. Wako wengi sana, lakini unajua kila mwanamuziki ana challenge zake tofauti na mwingine ambazo amezipitia katika harakati zake, kuanzia alipo zilizomfikisha katika chati na zilizomporomosha katika chati. Kwa hiyo mimi waga si walaumugi wasanii kuona sasa labda wasikiki au ni nini, kwa sababu najua ndani kuna nini ambacho kinafukuta. So na tamani wote wangerudi, yani zile changamoto ambazo zinawakabili zinazowafanya waweze kuwa kimya sasa hivi waweze kuzivuka. Wengi sana tuna wanamuziki wengi wengi, yani ukiorodhesha ni wengi ambao wanafanya vizuri.
Mmoja yupi ambaye unamkubali sana?
Mimi wote na Yaani swali liko
Ambaye bana kila ukikaa kila ukikaa unaona da hii nafasi hii mtu fulani rudi tu bana ndugu yangu.
Yaani ni wote, tuanzie Matonya, tuanzie Kasimu, tuanzie Mbido. Yaani wote akina Juma Nature. Nataka warudi katika ile moto. Lakini najua wana face changamoto mbele yao ambazo wao wanatamani kujitoa katika umma, lakini mazingira na uhalisia kidogo.
Mazingira gani ya?
Ndio kama nilivyosema kwamba kila mtu ana changamoto zake. Yaani niliopitia mimi, na ndio maana iko hivi. Kuna mtu mimi anaweza kanifuata, bwana Pasha, bwana nataka bwana unipushi, umefanyaje kuweza kufika hapo ulipofika? Uwaga mimi sinaga cha kumwambia nimefanya nini mpaka kufika hapo, kwa sababu Soggy au tuseme labda Professor J amekuwa mwanamuziki maarufu katika level ya juu kabisa. Sawa, Feruzi amekuwa mwanamuziki maarufu katika level ya juu, lakini hawa kila mmoja kapitia njia zake tofauti. Alizopitia huyu kufika pale na tofauti na kwamba utasema bwana tunasoma kwanza darasa la kwanza mpaka la saba, la saba form 4 utaenda chuo, kutoka hapo utagraduate, utaenda kuomba kazi, utaajiriwa, utaenda hapa utapata masters na vitu vingine.
Tofauti.
Kwenye muziki haiko hivyo. Kila mtu amepita kwenye mafanikio katika njia zake.
Sawa, muda wetu umeisha, lakini natamani kujua hili. Nadhani wanamuziki wa sasa hivi wanajikwaa wapi? Yaani kama wewe ukiwa ni kaka unataka uwashauri, nini unachokiona wewe kinakuzingua kwenye game ya sasa hivi?
Wanamuziki wa saizi naweza nikasema kuna vitu kidogo ambavyo sio niseme ni nini. Shida ambayo inanipa ni kwamba wanafanya kazi kwa muda mfupi, wanapata mafanikio makubwa sana, lakini inakuwa ni kama tu wanapita, yani hawaachi kitu fulani. Hii kidogo mimi inakuwa naona yani kama mwanamuziki ambaye anafanya vizuri leo, baada ya miaka 5 yani unaweza kumsahau kabisa. Yani sio niseme, sio niiweke vipi ambayo iweze kueleweka. Yani kuna vitu hawaachi alama, hasa zaidi kwa mfano kama hizi ngoma ambazo zinafanyika sasa hivi zinachukua muda mfupi sana kuishi. Yani ngoma inaweza kawa lakini mwezi mmoja Afrika ikapotea, watu wakakusahau kabisa. Mwezi uliofuata kaja mwingine alafu inapotea kabisa. Alafu muziki ni maisha ya kila siku. Sisi wengine tumejichagulia muziki maisha yetu siku zote. Sasa kama uachi alama, manake ni kwamba watu hawakukumbuki. Unaelewa? Yaani mimi leo kwa mfano kama umeona hivi ukiangalia mimi nina show kibao nafanya sehemu tofauti tofauti. Sasa labda sina hit song labda kwa miaka 7, miaka 8, umenipata? Lakini nikienda sehemu watu wananipokea.
Mwaka huu tutarajie labda album nyingine kutoka kwa Pasha?
Yeah, ikiwezekana. Yeah.
Bwana Daboye.
Yeah.
Tumemaliza sisi.
Tumemaliza.
Lakini hapa naomba nijibu faster angalau.
Chap chap.
Hawa watu tulioahidi, alafu naona niki huyu anasema naitwa anasema anatupata vizuri kutoka Torino, hajasema jina. Anauliza TNG bado wanapiga muziki au TNG Squad
TNG Squad.
Matanga.
Hawapigi muziki kiukweli kabisa, wamepotea na ni kwamba walikuwa wanatamani juzi kati hapa mwenzao mmoja Chiwa alizungumza kwamba anatamani warudi, lakini wakirudi watafute vijana wa sasa waweke kwenye ngoma zao. Brother Soggy na wakubali sana hapo mjengoni, nawapata vema sana kutoka kipande cha Tua Ngoma. Naitwa Barua, nataka kujua Spark na Jaffarai wako wapi kwa sasa? Wote wapo. Jaffarai ana car wash nini, mfanyabiashara. Spark huwa anachat naye mara nyingi, huwa anachomoka chomoka da, lakini anarudi. Lakini Wapo.
wapo.
Huyu mwingine anauliza Alicom na Datas wako wapi? Wote wapo. By the way, Datas anafanya kazi kwenye benki moja hivi. Kaka Soggy Pasha namkubali sana, sema mchizi wangu yupo kimya sana. Pia nampa pole kwa tatizo lake alilolipata pale Buguruni Sheli. Ni Robi Jiwe kutoka Mbondole njia 4. Ulipata tatizo gani Buguruni Sheli?
Ni muda kidogo, yes, Nilipata ajali kidogo ya gari, yes, nilifanya accident pale.
Ulivyovusha hata sekunde moja.
Yes, niligonga mtu. Yes, lakini yes, mambo yalivyokwenda yakaenda tu vizuri. Yeah.
Okay.
Oi mpwa Soggy, show iko poa sana. Pasha alikuwa mkali na bado mkali, atuambie tu kwa nini aliacha kuimba. Mendez hapa kutoka Loliondo kwa Mama Rose.
Bado naimba ndugu yangu Mendez wa Loliondo, sijaacha na nitakuja huko Loliondo kwa babu.
Saleh Nyundo teacher mtama, kisa cha huyo jamaa kukaa kimya, nakumbuka alipata ajali ya gari kwa kumgonga mtu. Jamaa kaandika hivyo. Naitwa Sule from Zenji, namkubali Pasha atoe japo kidogo nyimbo ya Ni so, yani wewe anataka uimbe kidogo.
Vocal, eh?
Ya jamani. Haya, ye huyu anazungumza kwenye tobo la mjini. Anasema jamani, nilikosa line, huyo dada anajua ushauri wangu, wajiamini tu kuwa anaweza.
Ndio.
Asikubali rushwa ngono kufanikisha mambo. Nampa max 8 na asonge mbele. Anaitwa Esther from Ilala. Mbona hajaimba akapela tumsikie sauti ni yeye? Esther anataka huyu naye aimbe tena. Metisha wapo wa show safi. Sna Lee yuko wapi? Sna Lee yupo bana. Juzi kati tumemsikia hapa, yuko zake Ulaya.
Yeah.
Mara Ujerumani, mara Uholanzi, maisha yanaenda, yani watu ile.
Sasa hivi kawa baba.
Siku hizi kawa baba, watu wako mbio mbio. Oya, tunatamani tu hata Hidaya hata mistari miwili tu, mimi nataka kumaliza na thamani ya penzi hapa. Bwana.
Nasema Dar es Salaam kuna rembo kibao, nimezunguka nishe kutana nao, wenye uzuri kila sifa tena na pesa zao, mimi sina mpango nao, haturu turu turu turu, mimi sina mpango naye, turu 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 tururu, mimi sina mtazidi kusema sema tu vibaya, mpenzi wangu ana sura mbaya, mtazidi kusema sema tu vibaya, mpenzi wangu ana hasira sana zisije kuzua msala, na ndani tena ukazira mtu mzima mzima mzima,
sura mbaya, hasira sana zisije kuzua msala,
na ndani tena ukazira mtu mzima
kashindwa lala. Si vibaya kumpenda mtoto Hidaya, nasema si vibaya kumpenda mtoto Hidaya.
mimi
Oh, hii ni bendi ujue.
Hivi ni nani unavyodhani anayejua thamani ya penzi lako? Zunguka kote duniani hautampata anayejua thamani yako. Hivi ni nani unavyodhani anayejua thamani ya penzi lako? Zunguka kote duniani hautam. Eh bwana, hawajalipa kiingilio jamaa.
Oh, hii ni bendi ujue rasmi kabisa. Maelekezo yote utakutana nayo kwa PASHA pale.